Hii ni tuzo ambayo pia umechukua, ni tuzo ya nini?
Yeah, best influencer.
Influencer.
Yeah, of the year, yeah.
Okay. Do you think una deserve na imekuja sehemu sahihi?
Kupitia Best Brand Award Africa, naamini wao wameona mimi na deserve na ndivyo ilivyo. Lakini kupitia Watanzania wengi, wapo vijana, wapo wamama, wapo wababa ambao wanafanya kazi kama nayofanya mimi na wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi ni kama mwakilishi wao.
Okay.
Yeah.
Na hii ni tuzo yako ya ngapi?
Hey, ya saba almost.
Okay.
Yeah, tangu nimeanza kupokea.
Okay. Sawa, tuambie siri ya hizi tuzo labda pengine kwa mtu ambaye anamuona Queen kwenye mitandao anavyopambana, na siri ya hizi tuzo hasa ni nini?
Ndio. Kiukweli ni motisha zinatufanya tuendelee kujitahidi kufanya vizuri zaidi. Zinatupa hamasa ya kuona kwamba kile tunachokifanya kinaonekana, lakini pia ni kizuri. Kwa hiyo mimi nikipokea kama hivi, naamini natamani na wengine ambao wanaandaa tuzo pengine wanione, so ni lazima nifanye kitu kizuri ili niweze kupata kwa mtu mwingine.
Okay.
Yeah.
Sawa, labda pengine anaweza mtu akamuona Queen Masanja leo amechukua tuzo hii na ana deserve. Najua kuna baadhi ya changamoto ambazo pia labda pengine wakati mwingine huwa unazipitia kwenye career yako ya influencer na nini na so far. Hebu motivate mdada ama mtu ambaye labda anatamani kuwa leo Queen Masanja wa baadaye, kwa maana kwamba umpe motisha, umshauri na vitu kama hivyo.
Aha, kwanza ni kuto kukata tamaa, lakini pia kuichukua changamoto kama fursa. Wapo mama wengi au wanawake wengi au vijana wengi wako tu nyumbani ambao wamekuwa pengine ni waoga au labda hawajui wapi pa kuanzia. Lakini step yoyote inaanza na hatua pale unapoianza, haijalishi kwa ukubwa au kwa udogo. Kwa hiyo mimi napenda kuwapa moyo tu kwamba waanzie pale walipo na wafanye kitu chochote ambacho wanahisi kinaweza kuwapatia riziki, lakini wakiamini kuwa ipo siku kitakuwa.
Sawa, Queen, najua kwenye mafanikio obvious huwa kuna changamoto nyingi ambazo unazipitia. Ni wakati gani ambao ulimfanya Queen kutaka kukata tamaa kwenye haso zake za maisha kwa ujumla? Na nini kilikumotivate kuwa sawa?
Okay. Mwanzoni wakati naanza, nilikuwa siko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kupitia mitandao ya kijamii sio lazima watu wote wakupende, kwa hiyo au wakukubali kwa kile unachokifanya. Kwa wakati mwingine utakutana na maneno ambayo hayakufurahishi, utakutana na matusi, utakutana na vitu vya kukatisha tamaa, lakini nikiamini kwamba nisivunjike moyo. Mwanzo nilikuwa naona naweza nikaacha hiki ninachokifanya, lakini kupitia watu mbalimbali au kuona kwamba kile ninachokifanya kinanipa riziki, niliendelea tu kupambana na hatimaye leo nimeona hivyo vyote ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo mtu yote akikutukana au yani unachukulia kawaida kwa sababu kipo unachokipata.
Hapo hapo Queen, wewe ni msanii, una nyuma kuna watu wengi ambao wanakutazama, na maanisha ya raia. Sasa hivi tupo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, right? Wewe ukiwa kama influencer, kama msanii, umekuwa ukishiriki katika kampeni haswa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, right? Lakini kupitia social media watu wamekuwa wananchi, baadhi ya watu wakiwataki sana wasanii na kutishia kwamba hatuwezi kuwafuatilia kwa sababu nyinyi mnasupport watu hawa tu peke yao, hampo kwa ajili ya jamii na nini. Unaweza kuzungumza nini na hawa wananchi ambao hawaridhiki na mwenendo wa wasanii ambao kimsingi wao wanadai mmekuwa chawa kwa wanasiasa kuliko kusimama na jamii ambayo inawasaidia nyinyi hata wakati wa changamoto?
Sawa. Nisingependa sana kuzungumzia kuhusu chochote kinachohusu siasa siku ya leo ambayo imelenga hasa kwenye tuzo, lakini kwa kujibu swali lako nikwambie tu kwamba hii ni nchi huru. Tanzania haimzuii mtu yoyote kusema chochote anachojisikia as long as havunji sheria. Kwa hiyo Mtanzania yoyote ana haki ya kuongea chochote. Mtanzania yoyote ana haki ya kuwa kwenye chama chochote. Mtanzania yoyote ana haki ya kukubali kile anachoona yeye sawa. Kwa hiyo ukiachana tu na kuwa msanii, mimi naangalia tu niko sawa kwenye upande upi.
Okay.
Yeah.
Sini gani wani ngumu sana kwako ukiambiwa ucheze?
Kwa sababu mimi nachukulia sanaa kama kazi. Twende kazi, bado sijakutana nayo.
Okay.
Yeah.
Labda pengine bwana
Watoto wako wanafuatilia baadhi ya tamthilia ambazo unafanya?
Ndio.
Okay. Comment zao labda pengine.
They are very proud of me.
Sawa, hapo hapo. By the way, tunaonaga pia content zako za influencer. Mara nyingine kuna zile labda kama umechachuka watu wanasema, ah bana, Queen anafanya hizi na nini. So far najua watoto sasa hivi wanapenda mitandao.
Ndio.
Sometimes wanashika simu zako, wanaangalia kile ambacho pia mama anakifanya.
Ndio. Ndio.
Kuna any comments ambazo pia labda pengine siku moja nikutolea mbaya mtoto wako kwamba mama, kwa kweli mimi sijapenda hata wala sijafurahishwa, labda share na sisi hata siku moja labda inaweza ikawa
Funzo kwa wengine. Kwa upande wangu naweza kusema watoto wangu bado ni wadogo, hawajaingia kwenye upande wa Instagram hizi na nini, hawaoni kile ambacho kinafanyika. Lakini nikwambie tu kwamba they are very proud of me. Yani wanachojua wao ni kwamba mama hakosei. Kwa kule tulikotoka mpaka hapa tulipofika. Na queen wa kwenye mitandao ni tofauti na queen mama ambaye yuko nyumbani, tofauti kabisa. Kwa kile ninachokifanya pale mimi nakuwa niko kazini. Navaa uhusika wangu, namfurahisha mteja wangu, naangalia mteja wangu atapokelewa vipi, alafu basi. Kwa hiyo wao watoto wanajua tu ugali upo, tunaenda shule, tunafurahi hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa Queen, wewe ni mtu ambaye pia wakati mwingine naona ni moja kati ya mastaa ambao unajaribu kutengeneza ile smartness kwa mashabiki zako hata kwa upande wako. Ikitokea labda pengine skendo inakufuata, unajua sometimes unaziepusha zile skendo, lakini skendo inakufuata.
Ndio.
Unatengeneza mazingira gani kutengeneza mazingira ambayo labda bana hii sivyo, sio kweli na nini, wewe unaitengeneza vipi?
Ukimya, kukaa kimya tu. Skendo sio nzuri, hakuna mtu ambaye anapenda, awe msanii awe mtu wa kawaida, sio kitu ambacho kinafurahisha. So ukikutana na changamoto yoyote katika kazi au katika maisha ya kawaida, hizo skendo ni kukaa tu kimya, kwa sababu ule ni upepo. Utapita, utakuja kwa mwingine, unapita. Ukiangalia watu wengi sana wameshapitia hizo changamoto.
Okay. Unaidedicate kwa nani hii tuzo leo?
Leo nimeidedicate kwa wanawake wote.
Best Women Clothing Brand ya 2025, luxury clothing brand.
Luxury. Demio.
Yes. Yes, Demure.
Hongera sana Ana Collection. Ana Collection alifanya vizuri sana ndani na nje ya nchi.
Yeah, especially kwenye branding part.
Naomba nisikuongelee sana.
Karibu.
Karibu. Ndio maana nikamuita hapa akusaidie kubeba hizi tuzo. Mshindi wa BSS. By the way, kijana wako anafanya kazi nzuri sana na kutana naye kwenye matukio makubwa sana akifanya vitu vizuri. Ni products ambayo imetoka kwenye BSS. Mwaka gani vile? 2023 na 24. Haya basi, rudi na madam pale tafadhali. Pigeni tena makofi mengi, makofi mengi. Thank you.
Alright, na tuzo inayofuata ni Best Music Producer Brand 2025. Dr. Mapana, tafadhali naomba ututajie mshindi.
And the winner is S2Kizzy. Zombie. We Zombie. DJ, ina maana hauna hata biti moja ya Zombie kweli? Eh? Nimelia sana. We Zombie. Haujui. Yes, all the way from Pluto. Na leo nimeona kuna Pluto University. Hicho ni chuo ama ni nini? Karibu hapa Zombie. Karibu S2Kizzy. Njoo zungumza na Watanzania. Hongera sana.
Dr. Mapana, hatujamaliza bado. Bado piga.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.